Tukute sisi kama kanisa tukiwa hatuna ufahamu sahihi namna ya kukabili. Na kwa sababu wengi sasa tunaishi kwa mazoea, tunaishi kulingana na ulimwengu unavyoenda, lakini nakuhakikishia things are going to change. Mbali na hiyo tu kwamba hizi ni siku za mwisho, na natamani ufahamu kwamba mbingu ni halisi, lakini pia na jehanamu ni halisi, kwa sababu Mungu alinipa neema ya kuviona hivyo vyote. Na mtu yoyote yule asikudanganye wala asikuambie kwamba unajua ni neema, kwa hiyo Mungu hawezi kuchoma watu. Mungu mzuri namna hii, kwa nini achome watu? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa neema, ni kipindi cha neema. Na kwa sababu kumekuwa na contradiction kubwa sana na ugomvi mkubwa sana na understanding kuhusiana na neema, lakini pia kuhusiana na imani. Pande zote wako sahihi, wote wako sahihi, lakini mimi sifurahi sana namna ambavyo we fight, namna tunavyopigana. Sisi ambao tunaamini katika neema, katika kila kitu, kwamba everything is grace. Ni kweli kabisa, everything is grace. Hata tu mimi kusimama hapa is grace. I know, wote tunajua. Lakini grace ina kitu kimoja, inatufundisha kukataa mabaya. Tunaenda sawa sawa. Kwa nini inatufundisha kukataa mabaya? Inatufundisha kukataa mabaya kwa sababu kuna kuhukumiwa, kuna hukumu. Kwa hiyo ni vizuri sana hata kama utashawishika kwamba ni kweli Bwana Mungu hata hukumu watu siku ya mwisho, ikitokea tu kwamba mtu amekufa ndo anapotea tu hivyo hivyo, wala hakuna jehanamu wala hakuna mbinguni wala hakuna nini. Mimi ninachokushauri ni heri uamini kwamba mbingu ipo na jehanamu ipo, na ukachagua upande ambao unataka kwenda. Tunaenda sawa sawa, ili hata ukienda ukakuta kweli vipo, kusiwe na shida yoyote, kuliko ukaenda, yani kuliko ni, kuna ile tunasema ukaenda, okay, niseme hivi, haitakugharimu chochote. Kwa mfano ukaenda ukakuta kweli kwamba mbingu na jehanamu haipo, wala sio shida, utakuwa hujapoteza chochote. Kwanza utakuwa uliishi vizuri duniani kiukamilifu kabisa, lakini kuliko ukaenda ukiwa na mindset kwamba hivyo vitu havipo, alafu ukaenda ukavikuta, hakuna kitu kibaya kama hicho. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo Mungu akatuambia, nafikiri narudia tena kwa hapa kwa wale waliokuwepo, sio mara yangu ya kwanza kuzungumza vitu vya namna hii. Mungu akatuambia hizi ni siku za mwisho, mambo yataenda kubadilika, maisha yanaenda kuwa magumu kuliko kawaida. Na kwa sababu hiyo usitegemee hata siku moja kwamba shule yako inaweza kukuokoa. Shule haiwezi kukuokoa unless otherwise una ukweli ndani yako unaojua namna ya kutengeneza maisha yako. Tunaenda sawa sawa. Shule haitakuokoa, sijui ujuzi wa biashara hautakuokoa, lakini isipokuwa ni huu ujuzi ambao tunausema wa kumjua Mungu. Na kwa sababu leo nitakupa maelekezo mazuri zaidi kwa nini au tunapozungumza habari ya kumjua Mungu tunazungumza hasa kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo letu hili litakuwa ni somo la more about discovery, more about discovery kuliko tu kusema Yesu alifanyaga nini. Tunaenda sawa sawa. More of the discovery kuliko kusema Yesu alifanya nini au Yesu anaweza kufanya nini peke yake. Tutayasema hayo, lakini sio peke yake. Tunatamani tufanye uvumbuzi fulani kuhusiana na maisha yetu. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ninaamini umenielewa kwenye msingi huu nilioanza kukuambia nao kwamba hizi ni siku za mwisho. Na ndio maana mimi huwa namuonea huruma sana mtu ambaye unajaribu kumuita aje asikilize alafu hana mpango wa kuja kusikiliza, kwa sababu I know things are going to change soon, na watu hawataamini mambo vile yatakavyokuwa. Hamtapata ajira kama mnavyotegemea kwamba nikitoka nitaomba nitapata na nini. Haitakuwa hivyo. Haitakuwa hivyo. Haitakuwa hivyo. Utapata ajira kama hiyo ajira umeitengeneza. Na unaitengenezaje ndio vitu ambavyo sasa nataka tuanze kuviangalia huku. Haleluya. Maisha yoyote yaliyoko mbele yako, it is possible. Na kwa sababu nitakuja na shuhuda nyingi sana, nikwambie hapa, nikwambie namna ambavyo Mungu anafanya.
Na nikwambie namna ambavyo Mungu ni mzuri. Na kwa kuwa sisi huwa namna tunavyomchukua Mungu, tunachukua Mungu kama ingekuwa ni entity, basi ni entity moja ngumu sana to go with. Yaani Mungu ni mgumu sana kwenda naye. Huwezi kwenda na Mungu kwa sababu ni mdhaifu na mapungufu, huwezi kufanya hiki, huwezi kufanya kile, huwezi kufanya kile. Mimi nataka tu nikuonyeshe hiyo neema ya Mungu jinsi ilivyo nyingi, lakini nikuonyeshe pia na wajibu wako unaotakiwa kuwa nao. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kuna mtu anaelewa ninachosema? By the way, nitakuja na shuhuda nyingi, nikupe shuhuda za vijana wadogo kama wewe, vijana wadogo kama wewe, namna ambavyo Mungu amechange maisha yao tremendously. Na ndio maana mimi ninafurahi sana kuzungumza na wewe. Tuko busy, tunazunguka hii Tanzania kiasi kwamba hadi barabara tunaiona. Sometimes unaendesha gari unaona hadi kama vile barabara maruweruwe, yani akili hadi imechoka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu anataka to rest time. Kwa sababu anataka hivi vitu kuna watu wavisikie, wavipate. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo na wewe sasa Mungu akupe hiyo neema ya kusikia, akupe hiyo neema ya kujua. Tunaenda sawa sawa? Unajua wakati mwingine tunachoka kusema na watu kwa sababu tunaosema nao asilimia kubwa makanisani ni watu ambao season yao wengi zilishapita. Mungu ni mwingi wa rehema na yeye anawasaidia wakiwa kwenye season hizo hizo, lakini wale wenye big result wengi hatuwakuti makanisani. Tunaenda sawa? Kwa mimi ninakufurahia sana wewe ukiwa mbichi, kwa sababu una uwezo wa kufanya kitu fulani. Kwa huu ni msingi ninaweka, kwa sababu ukishajua ni nini ambacho wapi tunakotaka kwenda, utaweka huo umakini, na hiyo ndio kiu yangu kubwa sana. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Kwa mimi ninaamini sasa ninafanya kitu sahihi na niko mahali sahihi na ninajisikiaga raha sana nikiongea na vijana namna hii. Unajua kwa nini? Umo makanisani tunachofanya ni hiki. Ninyi mnaofahamu kilimo mnajua muhindi una muda maalum, sawa eh? Kwamba ule muhindi ukiota ukatoa hindi lake, ukilikwanyua lile hindi ukalitoa, hivi inawezekana kulimwagia hilo bua ili lichanue tena lizae tena muhindi? Inawezekana? It is impossible. Ndicho tunachofanya makanisani. Tunajaribu kumwagilia mabua ambayo receiving matokeo ni kazi ngumu sana, lakini kwako wewe ni hindi bichi. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Ni hindi changa ambalo tuna uwezo wa kulimwagilia likaota, tukaliwekea na mbolea likafanya mabadiliko, likazaa zaidi. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sasa mambo yote yanaanzia wapi? Mambo yote ya wewe kuwa mtu yule ambaye unataka kuwa na maisha ambayo Mungu amekukusudia, to be a big person. Na kwa sababu nimekueleza, nimesema nitakuletea shuhuda nyingi sana za vijana wadogo kama wewe ambao Mungu ametutumia, ametutumia kuwafundisha, na Mungu ametutumia kuwainua hao watu kuwa mamilionea na mabilionea. Tumeinua watu wa namna hiyo. Hawa vijana wanajua kitu ambacho najaribu kusema. Na kwa sababu shuhuda huwa wanaziona zile ambazo huwa tuna watu wanapokuwa wanaleta shuhuda zao. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo ninaamini wazi kabisa na wewe mmoja wapo. Sasa kwa sababu ya muda na siku ni chache, haya mambo yote yanaanzia wapi? Haya mambo hayaanzii popote. Haya mambo yanaanzia kwenye kumjua Mungu. Ndio maana nilifurahia sana hiyo theme nilipoiona mno kuliko kawaida. Haya yote yanaanzia kwenye kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yote yanaanzia kwenye kumjua Mungu. Nimekwambia maisha yanadanganya sana. Ukimesi hapo kwenye hili eneo la kutaka kumjua Mungu, ukashindwa kumjua Mungu sasa, ukaanza kumtafuta kumjua Mungu baadaye, maisha yameanza kukukongoroa. Ni kazi sana. Niamini ninachokwambia. Ni kazi sana. Niamini ninachokwambia. Ni vizuri tu ukatengeneza life yako vizuri kuanzia sasa, iende kwenye mstari ambao Mungu ameikusudia. Mambo yote yanaanzia kwenye kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumjua Mungu ndo kila kitu. Kumjua Mungu ndio kazi yetu mama tulionayo hapa duniani. Hiyo ndio kazi mama tulionayo hapa duniani, knowing God. Na hapo ndipo mwanzo sasa wa miujiza yote ambayo tunafikiri kwamba tunahitaji kuicreate kwenye maisha yetu na aina ya maisha ambayo tunataka kuwa nayo, hapo ndipo yanapoanzia. Kwa unapokuja duniani, kitu cha kwanza Kitu cha kwanza ni kumjua Mungu. Kitu cha kwanza ni kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Tumeimba miaka mingi sana, mpokee Mungu, mpokee Mungu, pokea uzima wa milele, pokea uzima, pokea uzima. Lakini sasa hata hao tunapoimba hiyo kwamba pokea uzima, okoka, pokea uzima ni kitu gani, hatujuagi ni nini. Na hatuwezi kuambia watu tunapoambia pokea uzima wa milele kwamba umepokea kitu gani. Mara nyingi sana mtu aliyeokoka anaamini kwamba amepokea uzima wa milele. Sio kila aliyeombewa sala ya toba amepokea uzima wa milele. Wako watu ambao wameokoka miaka na miaka lakini hawajawahi kuupokea uzima wa milele. Kwa nini? Kwa sababu Yohana anasema hivi kwenye kile kitabu cha Yohana 17 na ule mstari wa 3. Yohana 17 na ule mstari wa 3. Tunaenda haraka haraka. Yohana ngapi? Yohana 17 ule mstari wa 3. Tunaweka msingi tu hapa, mtu wa Mungu, kwa kifupi sana, alafu tufanye kitu hapa. Tutakuwa na maombi pia hapa. Tutafanya kitu hapa cha kiimani. Haleluya. Kwa hiyo ujiandae pia kwa ajili ya hiyo. Sio leo. Anasema hivi. Yohana 17 na ule mstari wa 3. Angalia anachosema. Angalia anachosema. Anasema hivi. Kwa sababu huku sisi tumeshazoea kwamba hiki kitu ni tutakapoenda paradiso, lakini hasemi hivyo. Anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Naomba nisome tena. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule tuliokuwa na ile habari kwamba uzima wa milele ni kile kitendo cha mtu anapookoka alafu anaenda mbinguni, sio kweli. Kwa sababu tuna watu wengi sana wameokoka na hawamjui Mungu. Na kwa sababu kuna hasara kubwa sana kwa Mkristo kutokuwa na clear understanding kuhusu Mungu. Na nitakuonyesha hapa sio muda mrefu, tunaposema kumjua Mungu tunamaanisha vitu gani. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa wako wanaoamini kwamba kumjua Mungu, tunapozungumza habari ya sasa twende sasa kwenye hicho kwamba kumjua Mungu ni nini. Na yenyewe hiyo ni mtihani mgumu sana. Nataka nikupe maana simple tu, lakini nikuonyeshe mindset tulio nayo kuhusiana na kumjua Mungu sisi kwetu ni kitu gani. Sisi kwetu kumjua Mungu tunaamini kwamba ni kile kitendo cha kujua maandiko sana. Yaani mtu anapokuwa anayajua maandiko sana basi anamjua Mungu. Haleluya. Na wengi ndio tunaamini hivyo kwa sababu ninayajua sana maandiko. Ukisimama hapa nikutajie sijui nini, nitakutajia, nitakusomea kichwani bila hata kusoma popote, basi tunaamini kwamba huyu mtu anamjua sana Mungu. Sio kweli. Sio kweli. Kukalili maandiko kichwani huo ni uwezo wa ubongo. Tunaenda sawa? Ambao sio kila mtu anao. Tuko pamoja? Na kushindwa kukalili maandiko kichwani haimaanishi kwamba wewe huna Mungu ndani yako. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo usife kabla ya wakati wako, wala usijichukie kwa sababu kitabu cha Yohana hakiko kichwani. Wenzako wakisimama hapa, kama Yohana inavyosema, la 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 la, kama Luka inavyosema, la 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 la, wewe hata miwili tu haijakaa kichwani. Okay, sio shida. Kukalili maandiko kuna uzuri wake, kuna uzuri wake sana, na ni muhimu kufanya kitu cha namna hiyo, lakini hiyo sio maana ya kumjua nani? Mungu. Tunaenda sawa sawa. Lakini pia huwa tunafikiri ni ule uwezo mkubwa wa kumhubiri Mungu madhabahuni. Ule uwezo wa kumhubiri Mungu madhabahuni na ule ukongwe wa kumhubiri Mungu madhabahuni. Kwa we believe that huyu mtu anamjua Mungu kwa sababu ana uwezo wa kumhubiri Mungu vizuri. Akikupa hapa mashuhuda, akikueleza hapa kwamba nilikutana na shetani live, akaniambia ujambo, nikamwambia dogo toka hapa. Yaani mavitu kama haya sisi wengine yanatufanya tunabaki midomo wazi na kuamini kwamba huyu jamaa anamjua sana Mungu kuliko kawaida. Na kwenye mazingira haya mengine utakuja kugundua kwamba tunamjua sana shetani kuliko tunavyomjua nani? Mungu. Hawa wawili hawa, kila mmoja unayemjua ana matokeo yake. The more unazidi kumjua, ana matokeo yake. Tunaenda sawa sawa?
Kwa ndio maana lazima haya mambo usibalance, usiweke balance katikati. Yaani kwamba unamjua, unavyomjua Mungu ndo kiwango hicho hicho unachomjua shetani. Utafeli tu. Utafeli tu. Mungu lazima iwe zaidi. Haleluya. Alafu pia sasa uwe na knowledge pia kuhusu shetani. Asikwambie mtu kwamba hutakiwi kusikia kuhusu shetani. Asikwambie hivyo. Kwa sababu ni muhimu sana ukamjua adui yako unayepambana naye. Kwa hiyo kumjua sana, kusema sana vizuri, kuhubiri sana, nimehubiri miaka mingi na nini, hiyo sio maana kwamba huyu mtu anamjua sana Mungu. Lakini pia wengine tunaamini kumjua Mungu ni yale matokeo tunayoyaona madhabahuni. Nikipuliza watu wakaanguka, namjua sana Mungu. Nikakwambia simama, nikakwambia receive, ukaenda chini, namjua sana Mungu. Nikakwambia sijui luka kichurachura kwa upako wa Roho Mtakatifu, ukaruka kwa upako wa Roho Mtakatifu, ninamjua sana Mungu. No. Yaani ninaweza nikawa nikilaza kuliko kawaida, ila ninaweza nikaperform hayo mambo. Tunaenda sawa sawa? Kwa sababu performing those things haiji kwa sababu unamjua Mungu sana. Inaweza ikaja kwa sababu ya ile passion ulio nayo ya kutaka kuona vipawa na karama zinafanya kazi ndani yako. Tunaenda sawa? Ndio maana huwa tunawafundisha watu wajifunze namna ya kubalance. Balance kumjua Mungu, lakini pia balance na kujua hivyo vipawa na karama vinafanyeje kazi. Tuko sawa sawa? I want, nataka miracles, nataka na hiki, nataka na hiki, nataka nifanye hiki. Haya hayakugarantii ukiwa nayo kwamba sasa tayari umeshafika kiwango unamjua Mungu. No, haikugarantii hivyo. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kumjua Mungu ni kwamba ni zaidi ya hayo ambayo tunayasema. Na kuna msisitizo hapo wa neno la Mungu kuhusiana na kumjua Mungu, na unatueleza ni nini hicho hasa. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Okay. Sasa nataka nikueleze ni level ipi ambayo tunafika mahali tunasema huyu mtu kweli anamjua Mungu. Ni level ipi hiyo? Ni level ipi? Kumbuka tunataka uwe na dominion na maisha, si ndio eh? Kuwa na dominion na maisha maanake ni kile kiwango ambacho una uwezo wa kupredict maisha yako yaweje. Unaweza ukaamua unataka maisha yako yaweje. Achana na ile kusema Mungu atakayonipangia, achana nayo. Huo ni uzembe mkubwa sana. Ni kile kitu ambacho exactly unajua nini Mungu amekupangia. Ni kile ambacho sasa unaamua kwamba uwanja alionipa Mungu ni huu, hiki chumba. Kwa hiyo kama ni hiki chumba, sitaelekea direction moja tu pale. Nikiamua naenda engo ile, nikiamua nakuja engo hii, nikiamua naenda hapa, nikiamua naenda hapo katikati, lakini niko kwenye chumba kile kile. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo Mungu anaweza akakupa aina fulani ya maisha na wewe ukaenda na kamstari kamoja tu. Ukasahau kwamba Mungu amekupa kitu kikubwa zaidi, uishi zaidi ya hicho kimoja. Yaani maisha yako yanaweza yakahusu zaidi ya hicho kimoja. Kwa mfano, mimi maisha yangu na mke wangu ni maisha ya Injili. Ndio maana 24 hours, siku 365, siku 7 za wiki, sisi tuko kwenye huduma, tuko kwenye utumishi, ndio maisha yetu na tulimsikia Mungu. Lakini tunajua wazi kabisa sio hicho sio kitu pekee ambacho Mungu ametupa kukiishi duniani. Ametupa hicho, hicho ndio mama. Lakini Mungu ametupa uwanda mpana sana wa kuenjoy maisha. Na ndio maana mimi na mke wangu na familia yangu we enjoy life. Sikudanganyi, tuna enjoy sana maisha kuliko unavyofikiri. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Na hata kuna watu hawatuelewagi kwa nini hawa watu kwa nini wako hivyo. Hawaelewagi. Na kwa sababu wako wengine ambao wameamini ukiishi maisha magumu magumu ya kulialia, unatoka huko unatoa ushuhuda, tulikuwa kwenye Injili, yani tumelala uvunguni, anafikiri ndo anamshuhudia Yesu Kristo. Ni uzembe tu. Kwa nini ulale uvunguni wakati kuna mahoteli? Wakati mahoteli ya gharama yapo. Yapo, huwezi kulala ni kwa sababu huna huo uwezo. Kwa nini huna huo uwezo? Ni ile sasa kutokujua uwanja wako wa kuenjoy life ambayo Mungu amekupa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Lakini haikuwa hivyo kwanza. Ni pale ambapo nilianza kukaa, niliambia watu nikasema, moja ya kitu ambacho nilikuwa nacho na Mungu alinisaidia sana ni hiki kimojawapo. Mimi nilianza kupenda sana kusoma soma. Mimi sio msomaji sana, lakini nilianza kupenda sana kusoma soma. Kwa kuna vitu nilianza kuvijua mapema ambavyo hata nilipokuwa naenda kuuliza kwa watumishi wengine Napopita mahali ambapo sio, napowauliza wanaponijibu, ndani yangu nasema no, I doubt. Hawezi akawa Mungu huyu. Let me go find more. Let me go find more. Kwa sababu nimewambia, nimesema nimeanza maisha kuishi maisha magumu, sina baba sina mama, hali ngumu kweli kweli. Na mimi kwenye maisha yangu sijawahi kukubali hata siku moja kuitwa yatima eti kwa sababu baba na mama hawapo. Sijawahi kuishi, sijawahi kukubali kitu cha namna hiyo. Na after all nilikuja kugundua kwamba the time nilianza kumtegemea Mungu, baada ya kuanza kumjua na kumtegemea, maisha yangu yakawa vizuri zaidi kuliko hata baba na mama walivyokuwepo. Kwa sababu Mungu aliweza kuprovide kile ambacho baba na mama hawakuweza kuprovide. Kwa hiyo kwenye mazingira yote hayo Mungu ametake care maisha yangu. Mungu mimi ndio amenisomesha sekondari, nimesoma kwa Mungu, nimesoma chuo kwa uwezo wa Mungu, nimesoma masters yangu kwa uwezo wa Mungu, saizi namalizia doctorate yangu kwa uwezo wa Mungu. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema ni kwa sababu kuna mtu fulani amefanya kitu fulani kwa ajili yako. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sikiliza, sikiliza. Maisha ni vile tunavyoyapangilia. Na kuyapangilia kwetu kunaanzia wapi? Kunaanzia kwenye knowledge. Knowledge. Unajua nini kuhusu Mungu? Tunaenda sawa sawa. Na tunapozungumza kwenye hili eneo ni hivi, ni hivi, ni hivi. Tunapozungumza kwamba huyu mtu ameanza kumjua Mungu, ni pale ambapo anamsoma Mungu, anamsikiliza Mungu, anasikiliza neno. Yote haya yanatengeneza kitu kimoja ndani yake. Yanatengeneza ile neema na uwezo wa kujua yeye ni nani. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu knowing God, sikiliza mistake tunayoifanya. Sisi tunafikiri knowing God is knowing about him. Kumjua Mungu sio kitendo cha kujua kuhusu Mungu, eh? Ingawa kujua kuhusu Mungu ni sehemu, ni process ya kwenda kumjua Mungu. Tunaenda sawa sawa? Ni process ya kwenda kumjua Mungu, lakini sio kumjua Mungu. Ndio maana kuna mtu ana uwezo wa kumuelezea Mungu hapa. Yaani wewe mwenyewe ukashika kichwa ukasema, Yesu wangu, hivi mimi kweli niko serious kweli na huyu Mungu humo duniani kweli? Lakini haimaanishi kwamba anamjua, ila anajua sana kuhusu huyu Mungu. Kuna mtu ana uwezo wa kukuambia Mungu anayoweza kuyafanya, akakueleza na Yesu alifanya na hiki na hiki na hiki, na Mungu anaweza akafanya hiki na hiki. Okay, swali la msingi linakuja, wewe unaweza kufanya nini? Kwa sababu Mungu anapotufunulia, nisikilize, Mungu anapotufunulia anaweza kufanya nini, anataka tujitambue tunaweza kufanya nini. Lengo lake sio tu tujue Mungu anaweza kufanya nini, no, afu tuishie hapo. No, ni kwamba mimi na wewe tujue exactly ni nini tunachoweza kufanya. Kwa hiyo unapozungumza habari ya Mungu, kumjua Mungu, unazungumza habari ya kujijua wewe. Unazungumza habari ya kujijua wewe. Mwambie mwenzako ya kujijua wewe. Mwambie tena ya kujijua wewe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo the more you know God, the more you know yourself. Ukifika mahali uwezi ukafanya, hujui unaweza ukafanya nini, hujui wewe ni nani, hujamjua Mungu bado. Hujamjua Mungu bado. Haleluya. Ukiwa wewe kila siku tu umekazana, yani mimi siwezi chochote, Mungu ndo anaweza, siwezi chochote, Mungu ndo anaweza. Mungu hampendi mtu wa namna hiyo. Na wengi tunafikiri kwa kusema maneno ya namna hiyo ndo tunajishusha, sasa Mungu anatufurahia, anatuinua. No, Mungu anakasirika. Mungu anakasirika. Ndio maana Paulo anasema nayaweza mambo. Sikiliza, hasemi Mungu anaweza mambo yote. Hilo huo msemo sio mgeni mjini. Haleluya. Hiyo kwamba Mungu anaweza yote sio mgeni, sio msemo mgeni wapi? Unless otherwise wewe kama mgeni wapi? Kila mtu anajua kwamba Mungu anaweza kufanya kwa sababu vyote vilivyopo ni Mungu amefanya, si ndio? Sasa hebu tuonyeshe sasa huyu Mungu katika kipindi hiki tulicho nacho anafanya nini katika kipindi tulicho nacho? Katika kipindi tulicho nacho ni pale ambapo mimi na wewe tunaweza tukafika tukasema hivi, kwa msaada wa Mungu nina uwezo wa kufanya hili na lile na lile na lile. Yaani mambo ambayo watu wamesikia sana kwamba Mungu anaweza kuyafanya. Yaani unasimama unasema na uwezo wa kuponya, sawa eh?
Nina uwezo wa kutajirisha watu, nina uwezo wa kufanya hivi, nina uwezo wa kuishi maisha haya. Mimi nina uwezo, nina uwezo. Na yawezaje yote haya? Kwa sababu Mungu ndo anayeniwezesha. Umemaliza. Na hapo ndipo Mungu unayemtumikia anatukuzwa. Sio zile nyimbo Mungu anaweza sana, Mungu anaweza sana, wanajua. Lakini sasa anataka aone huyu Mungu anayeweza sana, wewe uliye naye huyu Mungu anakuwezesha wewe kufanya nini? Sasa ili uweze kuyafanya hayo yote, hayaji kwa sababu umeomba na kufunga. Na hapa ndipo napo tunapoanzaga kuachana hapa. Ili uweze funga sana, omba sana. Mimi yote hayo nakwambia fanya, lakini nakwambia bidii yako ya kwanza iwe ni ninataka kumjua Mungu. Ninafunga nataka kumjua Mungu. Sijui ninaingia kwenye maombi nataka kumjua Mungu, sio nataka nifanye miujiza. Utafeli tu kwenye maisha yako. Kwa sababu hivyo vitu una uwezo wa kuvipata, alafu ukivipata utakuwa mtumishi kibaka. Na hao tunao wengi sana. They can do lot of things, wonderful things, but they have nothing in their life. Na hii inawafanya wawe vibaka. Kwa nini? Kwa sababu hawajainvest kumjua Mungu. Wameamini kwamba wakipata miujiza, wakipata huo uwezo wa kupuliza watu wakaanguka na nini na vitu vingine, hela zitamiminika. Sasa wanapoanza kuyafanya hayo na hela hazimiminiki, hapo ndipo changamoto inapokuja. Wanaanza kuwa vibaka. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Okay, wewe si umeangalia clip ya mtumishi mmoja. By the way, sijui tu mimi, Mungu tu anisamee, lakini mimi nilipoitazama nikasema sijui, inawezekana wewe ni mtumishi unayempenda, lakini mimi nikasema haya ndio madhara sasa. Tuna vipawa but we don't know God. Na unajua changamoto yake ni nini? Kipawa hakitakupeleka kumiliki. Kitakupeleka kwenye kuperform kwenye show, lakini hakitakupeleka kumiliki hata siku moja. Yule mtumishi yeye ana ibada maalum ya kutakasa mabinti. Hiyo ipo, ni South Africa. Ana ibada maalum kabisa ya kutakasa mabinti ambao hawaolewi, wachumba wanakuja na kuondoka, hawapati watoto, sijui nina roho ya kukataliwa. Ana service hiyo ya kuwatakasa. Na service hiyo ya kuwatakasa anafanya public, kila mtu anakuwepo, wanapanga mstari namna hii. Umeona, nafikiri ile clip ile, nafikiri nani kidogo walipiga marufuku, lakini ipo. Yule jamaa anachofanya, anachukua zile biskuti zile. Anachukua zile biskuti alafu anaziweka pale madhabahuni. Anazicrush hivi madhabahuni, nyingi ziko mezani. Alafu binti anakuja mmoja mmoja. Sijui ndoa inasumbua, sijui naelewa kitu ninasema. Sijui ndoa inasumbua, mume wangu halali nyumbani, anasema unahitaji kutakaswa. Kwa hiyo wakija hapa, binti anakuja akisimama hapa anamwambia haya, shusha chupi yako mbele ya watu. Ukiwa unashusha shusha kwa aibu aibu, anasema upokee muujiza wako, shusha. Kwa hiyo unaishusha hadi humu chini, kila mtu anaona. Kwa siku hiyo huwa wanajipanga, kila mtu ananunua mpya ili asije akaonekana amechoka. Alafu anachukua ile biscuit ile, biskuti ile, anaingiza kwenye uke wa yule binti. Alafu akiingiza kwenye uke wa yule binti, yule binti ana fall under power. Anasema you are free now. Achia sadaka, na achilia sadaka. Kesho anakuja na ushuhuda. Baba, yaani jana baada ya utakaso wa biskuti si amerudi. Sasa fikiri kwa mfano, sawa eh? Fikiri kwa mfano dada yako ndo anafanyiwa hivyo. Fikiri kwa mfano. Fikiri kwa mfano mama yako ndo anafanyiwa hivyo, ameenda kutakaswa ili baba arudi nyumbani. Fikiri unaona kwenye TV mama yako anafanyiwa hivyo. Nijiuliza swali, hivi mtumishi ana uwezo wa kumfanyia hivyo mama yake? Ana uwezo wa kumfanyia hivyo dada yake? Anaweza akaruhusu mtu wake wa karibu, ndugu yake akafanyiwa hivyo? Hawezi. Na kwa nini mabinti wote wanakusanyika wamejaa hivyo kwenye kanisa hilo? They don't know God. Pamoja na mtumishi wao. Nisamehe kwa kusema hivyo. Yaani mtumishi pamoja na watu wake wote hawamjui Mungu. Angalia sasa kitu kitakachozaliwa hapo. Kwa sababu hata wewe nikikuuliza nikisema hivi, kwa akili yako ya kawaida, ufahamu wako mdogo tu ule kuhusu Mungu, hivi hicho kitu cha namna hiyo Mungu anakiruhusu kweli? Anaweza akaruhusu kitu cha namna hiyo? Lakini anapofanya upako unashuka ushuke.
Na ni upako wa nani? Wa Mungu, wa shetani? Ujui, mwambie mwenzako wa Mungu. Na ndio maana nitakuelekeza sasa hapa ili uelewe. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Unafikiri sio mtumishi wa Mungu? Ni mtumishi wa Mungu live kabisa. Yaani hata Mungu akikupa, ukijaribu kuomba, muombe Mungu akufunulie, atakwambia ni mtumishi wake, lakini atakwambia wamekorofishana wapi. Na kwa nini yote hayo yanatokea? Ndio hicho nilichokuwa ninakwambia. Having anointing, kuwa na maupako mengi, lakini bila kuwa na ujuzi sahihi kuhusiana na Mungu, unakuwa kibaka. Haleluya. Haleluya. Kwa swala la kumjua Mungu ni swala la lazima ambalo mtu yoyote hatakiwi kulikwepa. Kwa unapomjua Mungu manake ni kile kitendo cha kujua exactly wewe ni nani. Kwa kadri unavyozidi kumjua Mungu, unaendelea kujua zaidi wewe ni nani. Paulo aliliona hili. Na unajua Paulo kwa nini aliona faida ya hili jambo la kumjua Mungu? Kwa nini alilionea faida kubwa namna hiyo? Kwa sababu alianza kuona tofauti. Alianza kuona tofauti kwa sababu Paulo alikuwa ni kama Mrumi, amekulia Urumi, ni Myahudi lakini amekulia Urumi tangu akiwa mtoto mdogo, amesoma huko mashule yale na vitu vingine. Kwa hiyo ni Mrumi 100%. Alikuwa ana connection, anajua watu wakubwa walioko kwenye nchi, anajua, ana uwezo wa kusema kitu na mfalme wa nchi akasikiliza, akafanya kitu ambacho Paulo anasema. Lakini angalia, alipofika kwenye ile level ya kuanza kumjua Mungu, jamaa akasema my, my, my. Kwa nini aliona hivyo? Hebu ngoja tuone kidogo. Ile tufungue na mimi kile kitabu cha Wafilipi 3, Wafilipi 3 mstari wa 8. Wafilipi 3 mstari wa 8. Biblia inasema hivi. Wafilipi 3 mstari wa 8. Na kumjua Mungu ni very simple. Na ili uanze kuona matokeo haya ninayoyasema ni very simple. Nitakuonyesha. Anasema hivi. Hebu naomba tusome wote kwa pamoja, nitahesabu hadi 3. Simewekea scripture hapo eh? Nitahesabu hadi 3 alafu tusome huo mstari wa 8. Nitakwambia twende. Tusome wote. Nataka kila mtu asome kwa sauti. Haya, twende 1 2 3, twende. Haleluya. Shangilia Yesu kwa ajili ya hiyo scripture nzuri kabisa. Unaona kitu ambacho anajaribu kutuonyesha hapa Paulo eh? Paulo alipokamatwa na Kristo aliona amepata hasara. Kwa sababu alipoteza connection alizokuwa nazo na wafalme, alipoteza connection alizokuwa nazo na watu wakuu walioko kwenye ulimwengu huu. Tunaenda sawa sawa? Lakini alipoanza kuinvest, kutafuta, kutaka kumjua Yesu, knowing him personally, akaanza kugundua kitu kinachotokea ndani yake. Yaani alipotengeneza tu ile mindset yake, kwa sababu haumjui Mungu kwa kusoma maandiko. Sikiliza, hatumjui Mungu kwa kusoma maandiko, wala hutakuja kumjua Mungu kwa kusoma Biblia. Unaweza ukaisoma Biblia yote lakini usimjue Mungu. Kumjua Mungu kunaanza na mindset. Mindset kwamba I want to know him. I want to know him. Okay, nafungua Biblia yangu, I want to know him. Sio kujua maandiko, kumjua yeye. Kwa hiyo utagundua kwenye kila unachosoma, kila scripture unayosoma unamuona Yesu. Na kwa kadri unavyozidi kumuona Yesu, the more you see yourself. Ndipo Paulo alipoanza kujua uwezo alio nao, mambo anayoweza kuyafanya, akasema kwa kweli niliona kama ni hasara, lakini sasa ninaona wazi kabisa mambo yote niliyokuwa nayajua na niliyoyapoteza yote ni kama mavi. Tena hajatumia hata tafsida, ni kama mavi. Nikalinganisha na ujuzi ambao nimeupata wa kumjua Yesu Kristo. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa sababu hiki kitu kilianza kumtransform. Akaanza kuona uwezo unaokuja ndani yake. Akaanza kuona namna ambavyo anaweza akaponya wagonjwa. Akaanza kuona namna anavyoweza kufufua. Akaanza kuona namna ambavyo ana uwezo wa kuwa tajiri wa kutupwa. Lakini Paulo alijizuia kwa sababu ya utumishi wake alio nao. Lakini alianza kuona hiki kitu Knowledge ya kumjua Mungu, namna inavyoanza kumfanya, kwa sababu ilianza kumfanya kuwa sio mtu wa kawaida. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sasa unisikilize, nataka nimalize hapa leo. Sikiliza, sikiliza. Moja kati ya changamoto kubwa tulio nayo ni watoto wengi wa Mungu kujua wao ni akina nani. Sisi tuko busy sana kujaribu kuomba ili maombi yatuletee matokeo, lakini hatuna muda wa kutaka kujua sisi ni akina nani. Na ndio maana tunafundishana maombi yanaleta kila kitu, maombi yanaleta kila kitu. Sasa we mwenzangu na mimi mwana maombi mwenzangu, tusemezane tu ukweli, usimtetee Yesu kwenye maeneo ambayo hataki kutetewa. Yesu anajiteteaga mwenyewe kwa neno lake. Sisi tumefundishana kwamba maombi ndio yanaleta kila kitu. Sasa mwana maombi mwenzangu, tuna kila kitu? Eti wana maombi wenzangu, tuna kila kitu? Jibu basi rafiki yangu, kama ndio sema ndio, kama hapana sema hapana. Je, tuna kila kitu? Okay, kama ni hapana, kwa nini? Haleluya. Si maombi yanaleta kila kitu. Sasa kwa nini hapana? Changamoto iko hapa. Changamoto iko hapa. Tunaomba tukiwa hatujui sisi ni akina nani. Kwa sababu sharti la kwanza la maombi, sikiliza, sharti la kwanza la maombi, hii ni protocol iliyoko kwenye kingdom. Tunaenda sawa sawa? Hiki ni kitu ambacho cha utaratibu kilichoko kwenye kingdom. Sharti lake la kwanza, sio tu unamjua unayemuomba, lakini lazima ujue wewe ni nani unayeomba. Hujajua wewe ni nani unayeomba, huwezi kupata majibu ya maombi yako, hata kama utaomba sana, hata kama utaomba kwa kutia huruma. Na ndio maana kuna watu hawaamini kwamba Mungu ana uwezo wa kuwapa vitu freely bila kupata tabu yoyote. Hawaamini. Hawaamini. They don't believe. Na ndio maana hata Mungu anapoanza kuwatengenezea njia ya kupata vitu vizuri kwenye maisha yao, they refuse. Kwa nini? Kwa sababu anaona bado sijafika hapo kwenye kuhangaika kwanza. Bado sijafika hapo penye kuteseka kwanza. Lazima niteseke kwanza ili nipate. Sikiliza, Kristo aliteseka kwa ajili yako. Na unajua kwa nini Kristo aliteseka kwa ajili yako? Aliteseka ili wewe usiteseke tena. Ndio maana kuna mambo Yesu aliyafanya, hakuyafanya kama role model kwamba na sisi tuyafanye. Yesu kuna mambo aliyafanya ili mimi na wewe tusiyafanye tena. Kuna mambo ambayo Yesu aliyafanya ambayo mimi na wewe hata tusipoyafanya hayatupunguzii kitu chochote. Haleluya. Haleluya. Okay, hivi unaelewa kwa mfano kwa nini Yesu alifunga siku 40? Unaelewa kwa nini Yesu alifunga siku 40? Kama Yesu ni role model wetu, tunatakiwa tufuate njia zake, tutembee Yesu anapotembea. Maana yake ili uwe mkamilifu, sharti ni kwamba uweze kufunga siku 40. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo Yesu alipofunga siku 40, alifunga zingine kwa ajili yako. Kwa hiyo wewe kama huwezi kumaliza 40, just relax, just relax. Hapo sasa wale waliopewa neema yale ya kufunga makavukavu 7, 8, 9, 10, hapo ndio hawanifurahiagi kabisa kabisa, kwa sababu wanaamini kwamba kuna watu nawafundisha tabia mbaya ya kutokupenda kufunga. Watu wa Mungu, mimi nimejaribu yote, nimejaribu kuteseka kwa ajili ya Kristo na nimejaribu kurelax nikimwamini Kristo. Maeneo yote mawili nimeona matokeo yake. Unafikiri huwezi kupata matokeo? Utapata tu matokeo. Utapata tu matokeo. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Mimi si nimekwambia nimesoma kama wewe. Kuna wakati yani unasemeshwa na mwalimu anakutishia mpaka yani kichwa kinachanganyikiwa. Alafu hilo somo ndio gumu kweli kweli. Unakaa kwenye maombi Mungu, alafu ndo hayaendi hivyo yani. Kichwa ndio kimegoma hivyo. Nilijifunza mambo yote mawili. Kujitesa kwa ajili ya Yesu ili Yesu anibariki na kujiinua, na kurelax uweponi mwa Yesu ili kile ambacho Yesu alikifanya tayari ni faidi matunda yake. Tunaenda sawa sawa? Sikufundishi kwamba usifunge, sikufundishi kwamba usiombe, lakini najaribu kukuonyesha tofauti ya haya mambo mawili unapoyafanya. Unapoyafanya kwa kujitahidi na unapoyafanya ukiwa unamjua Mungu. Tofauti yake inakuwa ni nini? Na ni very simple kumjua Mungu kuliko unavyofikiri wewe. Haleluya. Haleluya.
Mimi tulipokuwa tunasoma chuo walikuwa wananiita genius. Hiyo genius wenyewe nimeutoa wapi mimi? Najijua, haleluya. Najijua huo genius uko wapi? Najua kabisa mimi ndio wale. Sisi ndio wale tuliobarikiwa na Bwana. Sasa mimi sio huyo. Mimi ndio wale ambao ukishika kusoma what is biology? Biology is the study of the living thing and of okay. What is biology? Biology is sasa biology ndo wale sasa. Nilijijua. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Alafu nilianza kujifunza. Katika kujifunza kwangu nikaja kugundua msalaba wa Yesu uliprovide kila kitu, hakuacha chochote. Yaani aliprovide kama ni diploma, kama ni certificate, kama ni sijui ni hesabu, kama ni nini. Msalaba uliprovide vyote. Na eneo la msalaba ni eneo la mabadilishano. Sasa inategemea wewe kama unaenda kufanya kazi msalabani ili ulipwe, au kama unaenda msalabani kuchukua vitu ambavyo tayari vimelipiwa kwa ajili yako. Inategemea. Kwa sababu kuna watu ambao hawaaminiki kuchukua vitu vya bure. Huwa hawaamini. Anasema I must pay. Kama Yesu alilipa lazima na mimi nilipe hata robo kidogo. Haiwezekani kachukua bure. Haleluya. Haleluya. Mimi nilipoona ameingia mwalimu wetu anasema na mtihani unakuja, ndio wa mwisho sasa. Yaani na mtihani unakuja, nimeshiriki, nawaambia ule ukweli, nimeshiriki kutunga kwa sababu nyie nawaambiaga, kwa sababu ule mwalimu alikuwa na shida hii. Kila siku akiingia lazima muanze na quiz. Alafu sasa hivyo vikwizi vinakutaka sasa kila siku usome somo lake, kikwizi cha kesho. Kila siku anakuambia yeah, ina max hii mwisho wa mtihani hii ina max 15. Kwa inabidi unahangaika kusoma kale, yani somo lake unasomaga tu hadi unaacha. Nikamwambia wenzangu, nikasema huu ujinga mimi siwezi, mimi sio mtumwa kiasi hicho. Alafu hawakunielewa kitu ambacho nilikuwa nasema. Sema wewe. Naambia no, mimi sio mtumwa kiasi hicho. Nakwambia ule ukweli, tatizo letu hatujajuaga sisi ni akina nani. Kumbuka sikufundishi kuishi waluwalu. Sikufundishi tabia mbaya, lakini najaribu kukuonyesha namna ambavyo shetani anakatisha ndoto za watoto wengi kwa kutokujua wao ni akina nani. Na kwa nini ndoto zao zinakatishwa kwa kutokujua wao ni wakina nani? Ni kwa sababu hawana muda wa kutafuta kujua Mungu ni nani. Haleluya, haleluya. Unajua siku moja tulikaja wazo, hivi unafikiri kwamba Yesu hakushughulika na hili pia? Hata leo hilo somo mimi nilikuwa sijasoma huko A level. Sikusomaga O level wala A level sijasoma. Nimekuja tu kukutana nalo chuo. Sasa hivi Yesu ina maana hakufaga kwa ajili ya hivi. Hivi kwa mfano Yesu tuliye naye, kama ninasema nina Roho Mtakatifu ndani yangu, hivi kazi ya Roho Mtakatifu ni nini? Ni kunisaidia tu kunena kwa lugha. Nikasema no, it is impossible. Na kipindi hicho hata kunena kwa lugha siwezi. Kwa kama Roho Mtakatifu amenishindwa kunisaidia kunena kwa lugha, hata vingine navyo hawezi kunisaidia. Na ndo hapo sasa unakutana na wengine, yani nakwambia kama hujanena kwa lugha Roho Mtakatifu hayupo. Aya. Sasa mimi ndo nitafikaga lini ninakoenda? Kwa sababu unajitahidi hata uunganishe maneno mawili. Rasha shasha. Wewe mwenyewe unasema mbona ya uongo hiyo brother? Kuna mtu anaelewa kitu ninasema eh? Haleluya. Haleluya. Lakini baadaye katika kukaa hivyo kwamba hivi huyu Mungu ni nani? Hivi huyu Mungu na mimi ni nani? Okay. Nikapata revelation. Who am I? Mungu ni nani kwangu? Kama Mungu ni nani, mimi ni nani? Unajua ndio tunaingia kwenye mitihani hiyo. Alafu nikasema ninaamini haiwezekani katika kuishi kwangu kote miaka yote hii sijawahi kukutana na habari hizi ambazo ziko kwenye mitihani. Nimewahi kukutana nazo sana tu. Ila issue ni hiyo kwamba ili mradi kimeitwa mtihani basi ni kigumu. Sio kweli? Hivyo naamini utakapoingia kwenye mtihani kesho, hivyo naamini utakachokutana nacho kwenye mtihani hujawahi kukutana nacho maishani mwako mote. Yaani hata bibi yako hajawahi kuzungumzaga mambo kama hayo yanayofanana hata nayo. Kweli hata katika mazungumzo yao hujawahi kukisikia kweli? Katika kuangalia taarifa ya habari, kwenye kuangalia movie, kweli hujawahi kukutana nacho hata siku moja. Tatizo letu we don't know who we are. Hatujui sisi ni akina nani. Tunategemea ubongo wetu tusaidie.
Tunategemea kwenye kusafa. Tunategemea kwenye lazima without sweat. Ni sijui nani yale maneno yenu ile, mimi siipendi kabisa hiyo. No sweat without sweat. Hiyo sio Biblia. Haya ni maneno yetu sisi. Sikiliza. Hata kama inanitaka nifunge sana, kitu chochote ulicho na passion nacho, hiyo sio sweat. Anything you like, anything you love, chochote unachokipenda, unakitaka kwenye maisha yako na unakifurahia, hakiwezi kuwa teso kwako. Maombi hayawezi kuwa teso kwako kama unayapenda. Kwa siwezi kusema yani mimi nimeteseka kwenye maombi mimi. Kama nimeteseka manake hayo maombi hata nilikuwa sijui naomba kitu gani. Ndio ile sasa ya kujitahidi ile. Tumepita hapo, naelewa ninachokuambia. Unateseka kweli kweli, unajitahidi vitu haviendi. Alafu nikaamua tu nikasema no, from today sitahangaika tena, sitalia tena. Ninaamini msalaba umeprovide kila kitu. Najua mimi ni nani. Tumeingia kwenye huo mtihani, ni practical. Alafu mimi si jina langu ni A, mimi ndio wa kwanza. Huku wameshatengeneza kamlolongo, huku wamepeana utaratibu, simu imefichwa kule, wamepeana utaratibu. Sasa ukitakachokiona unatuambia ni nini? Wewe ukienda kule bwenini unatuambia ni nini? Wameficha na simu. Sasa mimi wanajua nimeokoka, siwezi kufanya hivyo. Wakaniambia mchungaji mwache tu, mchungaji wewe pita kwanza, afu tuache sisi huku mabaharia. Naambia sawa, haina shida. Unajua nimeingia kwenye kile chumba cha mtihani, I sing a song, naimba wimbo. Naiambia nafsi yangu. Nafsi yangu, si unajua, si imeandikwa kwamba Mungu ni baba yako, usiogope, inuka. Mungu hata kuacha wala hata kupungukia. Kwa nini? Namjua Mungu ni nani. Mungu hanaga kawaida ya kumwacha mtu hata siku moja. Ili ufike mahali ukawe na ujasiri huo, hauji tu kwa sababu unasoma maandiko, unakuja kwa sababu unamjua kwamba Mungu hii sio kawaida yake, hawezi kuniacha hapa. Unajua nimeingia pale naimba, afu nikahisi kama vile kuna wingu limenifunika. Yaani ile hofu haipo kabisa. Yaani kama vile niko ghetto. Nikawa naimba ule wimbo. Naandika, nafanya zile practical pa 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 pa, nafanya, alafu ninavyozidi kuendelea huko ndio nazidi kuongeza sauti. Msimamizi kaja, wewe unaimba kwenye chumba cha mtihani? Ina maana umedharau mtihani. Nikasema oh, sorry sorry sorry, nilisahau. Nikamaliza ule mtihani nikatoka. Unajua hata wakiniuliza ulichofanya nini hata mimi sielewi. Hivi ile space ya kwanza ilikuwa ni nini? Sijui, nishasahau. Lakini ule mtihani ulipokuja kutoka ndio nilipiga A tam iliyosimama. Tofauti na ile mingine ambayo unajitahidi sasa. Is a study okay. Ndio anaingia kwenye mtihani hapo. Hivi ile nani ile nani ile inasemaje ile? Achana nayo. Achana nayo, unachanganyikiwa. The cross, msalaba unaweza ukaprovide, kwa sababu msalabani ni eneo la mabadilishano. Unapeleka usichoweza, unapewa unachoweza. Unapeleka udhaifu wako, unapewa nguvu. Ndio maana anasema msiutupe ujasiri wenu mlio nao. Ujasiri wa namna gani tulio nao? Kwamba Mungu ni Baba, hawezi kuniacha, hawezi kunisahau. Hata ikiweje, shetani atakwambia hujakesha kama wenzako jana. Unamwambia achana na mimi, nikikesha na kesha kwa Bwana, nisipokesha sikeshi kwa Bwana. Ndivyo Paulo alivyokuwa anasema. Wao unafikiri Paulo anayotuandikia ni nini? Mengine zilikuwa ni conflict zilizoko ndani yake, kwa sababu shetani ana kawaida ya kuleta hukumu hata kwenye mambo ambayo hayamhusu. Na kwa sababu anajua huyu mtu hamjui Mungu, anajua maandiko lakini hamjui Mungu. Na kitendo cha kutokumjua Mungu, ana advantage nyingi anazipoteza, hawezi kuwa nazo. Ndio maana wanaingia kwenye maombi, shetani anaanza kuleta hukumu. Sisi kwetu tulivyokuwa wadogo tulikuwa nako kawimbo. Mwenzako akikosea, ehelelo, ehelelo, ntasema, ntasema. Shetani ndio hivyo hivyo. Unaingia kwenye maombi, umeomba, anakuja mmelelo, hujaomba, hujaomba sana, ehelelo. We mwambie hayakuhusu, nilikuwa sikuombi wewe. Shetani anatakiwa kujibiwa. Usipojua wewe ni nani. Huu ulimwengu ni katili sana, watoto wa Mungu ni katili mno. Na kwa bahati mbaya hata sisi watumishi tunajaribu kutwisha watu mizigo ambayo sisi wenyewe wakati mwingine hatuwezagi kuibeba.
Kwa sababu tunataka kuwaonyesha watu kwamba tuko special. Ili ni kuonyeshe kwamba nilicho nacho wewe huwezi kugusa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kumbuka ninayesema na wewe hapa, Mungu ananitumia, miujiza inafanyika, hawa hapa wapo, tunatembea nao. Miujiza ya kila namna inafanyika, tunafanya maoperation. Mwambie mwenzako maoperation. Tunafanya maoperation, sijui mauvimbe, sijui nini, tunayafanya haya mauvimbe watu yanaisha. Tunafanya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Haya tunafanya hayo mamiujiza aina tofauti tofauti. Kwa ninayekuambia sisemi kwa sababu najaribu kujitetea, lakini ninasema kwa sababu nimemuona Mungu kwa kiwango kisicho cha kawaida, na ninamfurahia Mungu kuliko kawaida. Na mimi natamani umfurahie Mungu wako uliye naye. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Uone namna ambavyo Mungu anaweza kukutumia. Sisi wengine, nimalize. Sisi wengine Mungu hatutumiagi. Uko busy unaomba utumiwe na Mungu na hauoni ukitumiwa na Mungu. Sio kwa sababu Mungu hataki kukutumia, ila kwa sababu akili yako imegoma. Mimi mtumishi nimekuja nimekuambia. Si nikupaga hapa mfano wewe, ninyi wengi mlioko hapa. Si nikupa mfano au nikukumbushe mfano niliokupa? Nilikwambia nilikutana na mtu mmoja, tulikuwa tunamuombea mtu mmoja ana mapepo na tunamuombeaga kila siku. Yaani kila mkiingia kwenye maombi anaangukaga yeye mwenyewe. Na akianguka haondoki leo wala kesho. Sasa hiyo umeenda shule, mmemuombea, njaa inauma, yaani unaingia kwenye kipindi unamuomba tu Yesu, Yesu nakuomba asianguke leo. Naomba Yesu nisamehe. Kwa sababu akianguka hamuondoki leo, unaondoka umechoka, njaa inauma. Siku moja hiyo ameanguka, ilikuwa ni weekend, ameanguka, tunaomba, muda unazidi kwenda kwa sababu hawezi kwenda hivyo. Alafu tukasikia huyu mwenye mapepo anapiga kelele. Ah, asije huyo, akija huyo mimi ndio nimeisha jamani. Sasa sisi tukafikia anasema asije Yesu. Kwa sisi tukaanza kupiga kelele, njoo Yesu, njoo Yesu. Hatujui kwamba Yesu tunaye ndani yetu. Si ndio haya maombi tunaombaga kila siku eh? Baba, nakuomba ushuke. Ashuke alikuwa wapi? Umewahi kuishi wewe uliyeokoka, umewahi kuishi nje ya Yesu, Yesu hayupo dakika moja tu? Umewahi kuishi hivyo? Jaribu kuishi hivyo uone shetani atakachofanya. Kwa sababu wewe huelewagi huduma unazozifanya. Haya maombi tunayoyaomba hapa, hujuagi nguvu ya maombi haya yanachofanya, hujui. Sasa jaribu siku moja Yesu hayupo dakika moja. Sasa tunavyoombaga sisi kama vile Yesu hayupo. Baba, ninakuja mbele zako. Ulikuwa wapi muda wote? Sasa hizi ndio unakuja mbele zangu. Ni kutokujua. Haleluya. Yule baadaye kuna mtu mmoja akaingia ndani, alafu akaenda kukaa pale, brother mmoja akakaa pale, katulia, anachora tu. Kuna raha ukiwa unamjua Mungu. Anatuchora tu. Baadaye akasema hebu mwacheni, mwacheni, mwacheni. Akainuka. Akasema we kaka, anapiga, anapiga. Yaani wamshikilie. Akasema hamna mtu atakayepigwa, mwachie. Akasema wewe mtoto mdogo sana wewe. Sasa sisi wengine tushapigwaga na nundu zimeota, afu anatuambia huyu mtoto mdogo sana huyu. Nilikuwa na dada yangu mmoja tulikuwa tunaombea naye kwenye hiyo fellowship. Ilifika mahali hadi akamtukana yule pepo, akamwambia toka hapa mshenzi mkubwa, wewe unatusumbua sisi hivi. Kwa sababu lilikuwa na dharau hilo pepo. Na unajua kwa nini? Sio kwa sababu hatuna nguvu za Mungu, lakini ni kwa sababu hatujui exactly sisi ni akina nani. Ni kwa sababu tunamuita Yesu aje atoe mapepo. Usifanye hivyo. Usimuite Yesu kuja kutoa mapepo. Yesu akishuka kuja kutoa mapepo, ameondoa balance ya ulimwengu. Kwa sababu balance ya ulimwengu ipo ni kwa sababu sisi tumepewa authority kwenye ulimwengu. Sio Yesu. Yesu ametupa sisi hiyo authority. Tunaenda sawa sawa? Akishuka yeye kuja kufanya, balance ya ulimwengu haipo tena. Na shetani lazima atampeleka mahakamani. Mbona umekuja kufanya kitu ambacho sio halali? Haleluya. Kwa hiyo sio Yesu njoo ufanye. Yesu aliwaambia toeni pepo, sio mniite nitoe pepo. Mmepewa bure, toeni bure. Yule jamaa akasema haya, shh. Hivyo hivyo ninavyokuambia, haya, shh. Ah! Mtu amepona mzima. Ile kitu mimi ilinitesa, nikamfuata nikamwambia brother, samahani brother. Sasa hiyo ndo nina kiu sasa, natafuta Mungu kuliko kawaida. Kama vile hayupo. Nikamwambia brother, samahani, unafanyeje?
Nikamwambia ya dogo, just revelation, just revelation. Nikamwambia hiyo revelation ndio nini sasa? Na mimi ndio nataka hiyo. Akaniambia dogo, unaweza? Nikamwambia naweza, wewe niambie tu. Akaniambia kwani Yesu alifunga siku ngapi? Nikamwambia Yesu alifunga siku 40. Nikamwambia ili upate nilicho nacho, mimi nilimpiga Yesu gepu. Nilifunga siku 45. What? Yaani hapo basi bwana, hiyo achana nayo. Haya maupako ya kwenu achana nayo. Mimi siwezi hayo mambo, siwezi hayo. Sisi tunaenda sawa sawa. Yule jamaa hakunisaidia. He created inferiority complex ndani yangu. Alinifanya niogope, alinifanya nione sifai. Kwa nini sifai? Kwa sababu nilijiona, nilijaribu kufunga siku 3 sikuweza kumaliza. Nilihisi nakufa. Sasa siku 40 nitaweza? Nilifunga siku ya kwanza nikawa na nguvu tu, kwa jina la Yesu, moto fire, fire, fire. Nikafunga siku ya pili, Yesu, Yesu. Ile kwenda siku ya tatu ile, sikulala hata usingizi. Yaani najiona kabisa, naona kabisa hadi mishipa humu kabisa, ile kugonga kile kama vile kunapungua kabisa, naona hata mapigo ya moyo, siwezi kusimama, siwezi kufanyaje. Alafu nikasikia sauti, mtu ananiita, Aliko, Aliko, usiku saa 11 asubuhi, Aliko, Aliko. Nikaitika naam. Akaniambia nenda kale utakufa. Nakwambia niliamka pale nikasema huyu ni Mungu. Sielewi ni Mungu au sio Mungu, lakini nikasema nitaulizaga nikifa kuliko nikafa afu nisijue ni nani aliyesema na mimi. Nikaenda nikatafuta msosi nikala, afu ndio nikaanza, samahani baba, hivi ulikuwa ni wewe au shetani? Kwa hiyo he did not help. Ndio maana mimi nimekueleza hapa, nimesema sijaja kukuambia uwezo wangu. Tunaenda sawa sawa? Kwa sababu inawezekana kuna mwingine hapa umeperform mengi kuliko hata mimi. Kwa hata nikiyasema hapo utasema ah, huyu brother naye hamna kitu. Au unaweza nikakwambia vitu ambavyo Mungu amenitumia, ukasema ah, kwa mimi nilivyo tuache tu waendage, sisi wengine tutakuwa tunasindikiza huko. Utasema hivyo. Sasa mimi nataka nikuonyeshe wewe you can do more than kile unachoomba au unachowaza kwa kadri ya nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yetu. Naomba usimame. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Sikiliza mtu wa Mungu. Ni siku tatu chache lakini zina maana sana. Mimi ninamwamini Mungu, sawa eh? Ninamwamini Mungu ukinielewa. Ninaamini Mungu hapa tutapata masuperheroes hapa. Ninaamini hivyo. Ninaamini watu hapa, wako watu hapa, mtaperform miracles hapa. Ninaamini hivyo. Ninaamini hivyo. Na kwa sababu moja kati ya kitu ambacho ni simple kuliko kawaida ni kuperform miracles. Niamini ninachokuambia. Moja kati ya vitu ambavyo ni very simple ni kuperform miracles. Kwa sababu hata wasiomjua Mungu wanaweza kufanya miujiza. Sasa wewe ukiongeza kaujuzi kidogo tu kumjua Mungu, wewe hatari sana. Niamini ninachokuambia. Haleluya. Cha msingi usiache kuombea hii semina, lakini pia kama alivyosema kiongozi wetu, usiache kumkaribisha mtu mwingine. Ninaamini kwa pamoja tutakuwa na wakati mzuri. Ninaamini tunapomaliza siku ya tatu, mimi nitaondoka nitasema mission accomplished, na wewe huko utasema mission accomplished. Wote kwa pamoja tutasema tumefanikiwa. Naomba niombe nimshukuru Mungu. Baba, kwa jina lako takatifu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya nafsi rembo hizi, handsome hizi, nzuri hizi kuliko kawaida. Asante Mungu kwa sababu ni watoto wako hawa. Ninajua namna ambavyo wengi wao shetani amejaribu kuwavuruga hapa, yale aliyojaribu kuyafanya akiharibu maisha yao. Lakini asante Baba kwa kibali chako na neema yako kubwa ya ajabu ambayo Mungu umeiweka ili mtumishi wako ajitambue na aanze kuperform kulingana na yeye ni nani. Asante kwa sababu hutachelewa hilo, e Bwana, kulithibitisha pale ambapo huyu mtu atapata hiyo idea, namna atakapoanza kufanya na yale atakayokuwa akiyafanya, ili jina lako Mungu litukuzwe. Lakini ninaomba zaidi ya yote, e Bwana, yuko shuleni, katika swala la shule liwe ni mambo mojawapo litakalokuwa mfano katika haya tunayoyafanya hapa. Asante kwa sababu sisi kwa jumla ni magenius, lakini shetani Ametukalia muda mrefu na kutufanya tujione kwamba hatufai. Tumesahau vitu mara kwa mara. Kusahau sio mpango wako Mungu, wala sio akili zetu hizi Bwana. Mungu msaidie mtumishi wako, bado ni mdogo mno. Kusahau kiasi hicho wala sio cha kwake hicho, wala sio cha kwake hicho. Msaidie kujua ili huku ndani kufufuliwe, ule uwezo ufufuliwe wa kuelewa na kukumbuka, wa kujua vitu. Katika jina la Yesu nimeomba nikishukuru na kumkabidhi mikononi mwako. Neema yako iende pamoja naye hata atakapokuwa kwenye masomo jioni. Wengine.